Copenhagen huko Denmark limeweza kutokea jambo kubwa, na jambo hili limeweza kusababishwa na msanii kutoka Tanzania, nguli wa mziki wa Bongo Flava ama Afro Pop unaweza kaita hivyo, bwana mkubwa Harmonize TZ, ambaye kwa sasa hivi anashika chati mbalimbali kwa kuweza kuvunja rekodi nyingi kwa kuachia hit song kali na kubwa, mfano kama Single Again ni ngoma ambayo kwa sasa hivi inazungumzwa sana na ndio ngoma ambayo watu wengi wameweza kupendezwa nayo na mpaka kapelekea Harmonize sasa hivi kupata mashow makubwa, lakini pia na show za kawaida ndogo ndogo na show za kati, ambapo Harmonize kwa siku naweza nikasema kwa siku ya hii leo, kwa sababu ni masaa machache ameweza kupita Harmonize kuweza kushare na sisi. Sijafahamu kwamba show hii imefanyika jana, kwa sababu you never know, nchi za wenzetu klabu zao huwaga ukiingia ndani kidogo kunakuwa ni tofauti na nje, hata kama ni mchana basi ndani panakuwa ni usiku anytime. Kwa hivyo ndo Harmonize ameweza kufanya show kwenye moja kati ya klabu kubwa kabisa huko Denmark, na ameweza kufanya watu wengi waweze kuenjoy mziki ambao wanaofanya Harmonize kwa sasa. Ni mziki mzuri. Kwa hivyo tumeweza kuona kitu ambacho Harmonize amekifanya ni kikubwa, na show imekuwa ni ya kufaana, na Single Again Remix ndio ilikuwa ni big track ambapo Harmonize aliweza kusimamisha kwa dakika chache watu wengi kuweza kumuelewa ni kitu gani ambacho ameweza kukimaanisha. Show hiyo imeweza kufanyika, lakini pia Harmonize toka jana ameweza kuachia clip kufuatia kwenye Instagram yake ya kwamba atakuwepo huko Copenhagen, Denmark. Kama nitakuwa nimekosea kutamka itabidi usahihishe kufuatia katika comment, kwa sababu haya ni maneno ya Kizungu na sisi ni Wabongo. Kwa hiyo ndio hivyo, Harmonize ameweza kufanya kitu kikubwa sana na watu wengi wameweza kumsupport, wakiwemo wasanii mbalimbali kuweza ku appreciate kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya huko Denmark kwa kuweza kusimamisha show kama ile, kwa sababu wasanii wachache ambao wanafanya vile hapa kwa Tanzania ni Diamond, lakini pia ukimtoa Diamond kuna Alikiba, ni wasanii ambao wana uwezo wa kuweza kupiga show nchi za nje. Wengine wengi tunaona tu hapa hapa Bongo, lakini pia support ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo wasanii mbalimbali wameweza ku appreciate kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Mambo mengine mengi na mengi na mengi ambapo kwa siku jana amefanyika, track nyingi zimeweza kuwa nominated kwenye hiyo show ambapo Harmonize alikuwa huko Denmark, sambamba na mambo mengi kuweza kuwepo kwa hivi karibuni, kwa sababu sakata limekuwa ni kubwa sana la Hamisa Mobetto na Kevin Sowax. Harmonize aweza kushirikishwa, lakini tunamuona Mnyamwezi anazidi kushine na kupendeza na kuendelea kupiga show huko nchi za nje, kwa sababu Denmark sio kitoto, ni sehemu ambazo wasanii mbalimbali wakubwa tayari wamekwisha kwenda kupiga show huko. Kwa hivyo hata kama ni klabu, hata kama ni baa, lakini ameweza kujaza vizuri na ameweza kupiga show, watu wengi wameweza kumuelewa. Kufuatia kwenye klipu hizi ambazo Harmonize ameweza kuziposti, kuna baadhi ya comment za mastaa mbalimbali, nitakusomea baadhi, wa kike na wa kiume. Huyu anaitwa Irene Paul, ni mmoja kati ya waigizaji mahiri kabisa kwa sasa hivi, ana trend kufuatia kwenye Jua Kali. Anasema kwamba na appreciate sana kitu ambacho Harmonize anakifanya kila siku. Maneno amezidi kwa mengi, lakini yeye anazidi kufanya kazi. Piga kazi bro, na kupenda sana. Mwingine huyu anaitwa Nai Official anasema kwamba siku za hivi karibuni Harmonize tutakuona mbali sana, kitu ambacho kama ukifanya ni kikubwa uko Denmark, sio kitoto bro, umeua. Mwingine huyu anasema kwamba ameweka emoji za kucheka nyingi, lakini amemaliza kusema kwamba Konde Boy, wewe ni Konde, hakuna kama wewe, unazidi kutupa raha. Mwingine huyu amesema kwamba ameweza kutupa dongo. Amesema kwamba watazidi kupiga show za tamasha, ila sisi tunasimamisha show zetu binafsi. Harmonize unazidi kutupagawisha mashabiki zako. Mwingine huyu anauliza kwamba vipi Konde utakuwepo Mtwara kwenye Wasafi Festival? Alafu mwisho ameweza kuweka emoji za kucheka. Alafu huyu anasema kwamba Denmark kumewaka, Harmonize endelea kuwapa kichapo hao ambao hawaamini kitu ambacho unakifanya. Comment ni nyingi sana, wakiwemo watu wa kawaida, watu maarufu ambao wameweza kucomment kufuatia kwenye klipu hii ambapo Harmonize ameweza kuachia clip mbalimbali akiwa huko Denmark akiwa anafanya show yake. Lakini pia endelea kubaki hapa, nachokujuza tu mfuatiliaji wangu pendwa kabisa, usisahau kugusa maandishi yanayoandikwa subscribe, lakini pia kugusa alama kengele itakayojitokeza, kwa sababu utakuwa upitwi na kila taarifa na kila story na kila new na kila update tutakuwa unaipata hapa. Endelea kuungana nasi, lakini pia kama nilivyokuambia kusubscribe ni kitu muhimu na kutia comment kutokana na hichi ambacho nimeweza kukujuza. Asante na asubuhi njema.